Simu kwa live guys, unasikia pole pole ukakuja ukapata matusi ambayo Punisher alikuwa na mtusi, ni kwa sababu she put herself out there for Punisher and Punisher akafika mahali anaanza kumdhalilisha, unasikia? Kwa hivyo no love at home, you are not loved by men at home, unaelewa? Ehe, gifter mwingine, si mnajua story ya Yeko, sitairudia eh? Ni story mbaya sana, siirudii mimi, unasikia? Juu sitaki kuvurutana na yeye kwa vitu za ujinga, sitaki kurudi kwa matusi. Watu kule nyumbani, watu wanalala na madada zao sijui nini nyoo. Haya, turudi huku kwa Minuwoi. Ulimwona akija pale hivyo kwa live, amelala na wanaume wawili watatu, anatuonesha vile yeye anapendwa. Unasikia? Ati kuna wanaume na hata bado hakutosheka, akarudi tena kukwamilia Steve Nice, akarudi tena kukwamilia nani tena huyu Kolo. Abnormal women. Their behavior is not okay. It shows you they lack love, they lack support back from home. They have not been appreciated properly at home or even by the men that they meet. Unasikia? Hao wanaume wote, ukiangalia Roch anakuja kudeclare love yake kwa mtu kama Ati. Hati hana mbele wala nyuma, she has nothing to offer. Unasikia, wanatumiana mabra, bra chafu inatoka UK ikienda Australia, alafu watu wanavaa uniform za war kwa platform nzima, ati hiyo ndo vile wanaoneshana mapenzi. Ujinga tupu, akili ndogo. Wanawake wajinga, lakini wana claim they are very smart, but they are the most stupid and dunderheads on this platform. Unasikia? No love, it's abuse. Women taking advantage of each other. Mtu mpaka ati sasa ati wana claim hao ni malesbian. Does not make sense. Unasikia? Just because you want to get a lion and coins from someone. It's the desperation, the insecurity. These people are so problematic. Look at someone like Jerry Mary, a big grown woman constantly giving her money to a man on TikTok. A man that sits down, amevaa kanzo kwa kichwa na buibui chini, ako pale "Hey, tuchezeshe sasa wimbo gani hapo? Hebu wekeni taarab, kama taarab hakuna, hebu tucheze sijui namba moja." Unampata kwa live eh? Unampata, ngoja niwaekee vile ana behaving na kakinini yake, unasikia? Tutaenda moja moja, tutawaweka wote muelewe hii kitu nawaambia hapa, kwa sababu hamuelewi, hamusikii. Unasikia? Unampata kwa sababu anataka watu nini? Anataka watu wamuone. Anataka aonekane. Utampata hapo. Utampata hapo, ako hapo amejiondoa. Ngoja niwaekee msikie vile yenye anaekanga kumanipulate watu hapo kwa platform, anawekea hapo kwa platform.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Acknowledged something is wrong with you. Therapy does not work if you don't understand that you need it. Even if you pay for someone therapy and they have not acknowledged something is wrong with them, you're wasting your time. Therapy should be voluntarily. Like someone needs to be ready to get help for them to be helped. If someone is not ready for the help, you're wasting your time. Don't commit to it. Don't push people to go for therapy. Don't initiate the process for anybody. Let up decide that this is where I am and I feel unwell and I need help, and so I am reaching out so that I can get the help. That is it. You can only talk to them about therapy, but you cannot ask them to end the therapy. No. You only give support, leave it at that. Let people make decisions about them getting therapy or help when they're having issues with mental health and substance abuse. Sawa sawa. So as usual, a lot has been happening on this platform. A lot, a lot, a lot. I need to be talked to for my mental health. Please seek professional help. Seek professional help. Those of you who want to be talked to, you don't realize that sometimes when you talk to people, you also give them the burden of bearing your mental issues. It's too much. Give it to professionals, people who are trained to do so. It usually reduces the burden on individuals because it's important that you do so all the time.
So a lot of things have been happening on this platform. Yes, sawa sawa. Vitu vingi vimefanyika kwa hii platform yenu. Na zingine ni za kushangaza, zingine si za kushangaza. Unaona, this was bound to happen. If most of you are paying attention to what's happening on TikTok, it looks like we are having a major reset on TikTok. There is a major reset on TikTok. It's called kind of like the wake up call has been made and things are starting to fall into place. Slowly by slowly, we are going to learn a lot about what is happening in the lives of so many of us, because we are, inaitwaje, tunafika ukingoni sasa. Tumeanza kufika ukingoni, and the violence you guys are seeing on TikTok, let it happen. It's happening for a reason. Sometimes peace comes after violence. People are still going to fight. Matusi inaenda kukua mingi, unasikia? The reason being, one, pesa inaenda kurudi chini, unasikia? Wale magifters madwanzi macho zao zimeamka because that TikTok thing, a lot of gifters did not know about it. Now they are getting to see a lot of things about who is earning what and how much they are earning. So it's a wake up call. Whether you people pretend that it's not changing the platform, it is. There are many people who are paying attention to how they are behaving when it comes to gifting. That's just the truth. Whether you like it or not, it's the truth. And now the reality is hitting home right now that some people may have spent a little bit too much. And imagine kuangalia mtu ana make $1,000 or $1,500 a day. Unaanza kujifikiria kwa nini ulituma hiyo lion pale ulituma. Unaona, whether you like it or not, that exposure by Nyako is making people think about gifting. But the truth is, because sisi ni watu wa kusema ukweli, the reason why Nyako exposed that all issue is because ye pia ako na wivu. She's no longer gaining from the platform. She's no longer gaining from the platform and she's seeing other people benefiting from the platform. That's the reason why she came up and brought that website. That's the reason. She did not do it because she cares about the gifters, no. She did it because she does not want other people to be gifted. That's the truth. Tusijifiche, tusijifanye. Hiyo ndio sababu ambayo alikuja kuiexpose because she's no longer getting the money and earning from Tap Tap like the other people. Right now, there are other people that are earning from Tap Tap. And that's the problem with this platform, that some people think that they are the ones that deserve to earn. Yani, anaona ni kwamba yeye ndiye ana deserve kupata pesa kwa platform kushinda watu wengine. That's the reason. Like seriously, the thing about opportunity, it is seasonal. There are times when people will support you and there are times when that support will go for many, many reasons. You understand? And we are learning on this platform every day that if a good thing comes to you, you need to guard it, you need to respect it, you need to honor it, you need to cherish it. If you don't respect people that give you honor, they will disrespect you. And they disrespect you by leaving. And that is what happened to Nyako and her gifters. They left. They left because she disrespected them. There is no way you can trash what is good and it stays. No, no way. It will go. Every time you abuse and disrespect people that support you, they will go and they will also conspire to hurt you. I'm telling you. And that is what happened to her, the sad story that happened to her. Unaona? So, and I do get her bitterness. I do get her anger. I'm the person that has always said it here, that her rage towards the people wenye walimwanika iko justified. So, and I've said it here. Allow her, if she is at a place of rage with the people wenye walianika uchi yake na ni gifters, let her rage. She is in her rights to do so. You cannot control the behavior of a person that has suffered revenge porn. You can't. You can't start telling them ati, oh, hiyo imetosha, hizo vitu zilishaisha. No, she can rant for the next 10, 20 years. She's within her rights to do so. But what I'll say, gifters, people who give, have a right to give whoever they want to give. And the people who give Whether you like it or not, as long as you are a receiver, as long as you are a receiver, it is kind, it is humane for you to respect people that give. It is good for you to respect people that give. Only people who are uncultured don't respect them. Unaelewa? Kama uko na tabia mbaya, ulilelewa na wanyama, haujui kusema asante na haujui kulinda mazuri ambayo yanakuja kwa mikono yako, utakuwa na unakosea heshima wale ambao wanaweka hela mikononi mwako. But sometimes we forget on this platform what I'll say and I repeat again. If you see a person that has been gifted by someone or has been given money by someone insulting another person, and you are also gifting them, they will also insult you. Your day is coming. And I'm talking from experience. Unasikia? There is nobody on this platform mwenye anapatiwa hela kutusiana ama anafanya analysis na matusi ambaye haezi akanunuliwa. Anybody that is given money on this platform to insult or uses their platform to insult other people to eat and to feed will always insult other people. That is why they constantly have new people coming to their platforms. They don't keep people because at the end of the day, there are people that depend, okay? There are people that depend on people and people's money through manipulation and the lies. So they will analyze, well, they analyze another person that they hate because they are targeting the money of that other person that hates this person. And then that person gives the money and the cycle continues. That is what's going to happen. It's just a vicious cycle that continues round and round and round and round. And another thing, you are seeing the results of TikTok here. If you know, you open your live, unatusi watu, unatusi wazazi wa watu, hizo hela unachukua unalisha watoto wako, watoto wako ndio watafuatwa na hizo laana. Unaanza kushangaa mtoto wangu kwani siku hizi anakunywa tu pombe, anataka kupigana na mimi, anatusiana na mimi, unashangaa nimetoka wapi? It is what you bring into your home. When you earn your money diligently, you have nothing to worry about. Nothing comes your way, nothing harms you at all. But when you use your platform to abuse and to hurt other people, make other people cry, and then you gain money from it, and you either build a home or you feed your children or take your children to school with money that you have earned. Thank you so much, Liv, from doing the things that we are doing on TikTok here. There will be no peace in your home. Zero. That is just the truth of the matter. And you people are starting to see the results here. Mwangalieni tu polepole kwa hii platform vile imekuwa. Kuna wale ambao wamekuwa kazi yao ni kudhalilisha watu kwa hii platform bila sababu, ati wanajiita maanalysis. I'm telling you, that seed that you're planting, you are now reaping it. Where we can see what is happening to Peter Kioi. You can see what is happening to these people. All of these people right there, one by one. And because I know nobody else on this platform will talk about it, we are losing gifters to mental illness one by one. We are losing gifters. Tumefika mahali watu wameanza kujitoa uhai hapa kwa sababu ya gifting. Kwa sababu wengi wenu hamtaki kuiongelelea na najua mnaogopa kuiongelelea. The truth is there is a certain type of gifting that is happening on TikTok that is very disturbing. The type of gifting that will make you want to become a lesbian when you're not. The type of gifting that will make you start sending your nudes to a fellow woman. The type of gifting that will make you want to kuvaa a profile ya mwanamke mwenzako. Wale wenye walikuwa wamevaa profile ya Roch bado wanaivaa siku hizi. Tuongeeni ukweli. Unaona? It is manipulative, it is brainwashing, and it is sick because it gets into your head. I'm telling you. There are certain individuals on this platform ambao wakikushika ukianza kuassociate na hao, you gift them na hawaachii hapo. They go deeper. Wanaenda deeper. Mnaanza kukuwa na mahusiano ambayo ni ya quote unquote kimapenzi, na huwa si ya mapenzi, ni mahusiano ya kuchukua hela zako. That is what is happening here. And that is why you see Kolo Having these women and kina Best TV, because hizi uhusiano zote sio za kihalali, ni uhusiano ambazo hao watu wameamua kuzifanya kwa sababu wanataka kukula na kutake advantage of these people. That is what is happening. That is what is happening on this platform. So a lot of you are here enjoying and tapping and you're all of there pretending ati kuna mtu sasa eti no, there is no love between a gifter and a receiver on TikTok. Zero. And the next person mwenye anakuja kulia hapa ni Jerry Mary. Nimewambia. Nimewambia hapa, it is not normal for any woman to invest in a man. Not normal. A person that loves you will add value to you. Any man that cares for you will give you, will support you, will not take away from you. Anybody that constantly takes away from you, there is no balance. Be very afraid. That is why unaona kila mmoja ambaye amechangiwa kwa hii platform amerudi akakuwa mtu wa matusi. Mnashangaa kwa nini wanatusi? Mnashangaa kwa nini wanadhalilisha wale ambao waliwasaidia. Do you know why they do that? They do it because they believe if they insult you, if they disrespect you, then you are going to go back to their inboxes ukiwaambia, ah, kwani ni nini ilifanyika kati yetu? You go and fix, and that fixing includes money, either M-Pesa ama utarudi kugift. That is what happens. Ukikataa watakutusi milele na milele. That is what happens. Unasikia? When you receive to negotiate with a beggar that has no respect, they will continue to harm you and try to derogate you. That is what is happening on this platform. Ukiona mtu kila saa, oh, kapunye kapunye, sijui nini, ati kama ulinisaidia sifai kuwa slave wako. That's a manipulative language they are using. Wanataka uonekane ni kama wewe unataka kuwa control, lakini si wewe una control, ni hao hao wanataka kukucontrol kwa sababu wanataka kuja kukutusi kwa platform. Wanaanza uchokozi bila sababu, alafu unarudi una negotiate na hao because they think it is good for your image. No, stand strong, don't fall for such manipulation. Nawaambia, and as it whether you like it or not, when you are a beggar, you are at the mercy of the people that give you. You cannot change anything. A person that gives you is at an advantage. They can choose to do whatever they want to do. They can disrespect you because you are at their mercy. That is what usually happens with begging. So the platform is changing, and a lot of you are making claims of things that are not making sense. Oh, kwanza, well, let me just demystify one thing that most of you are saying. That mnasema, for example, kesi ya Kolo, ati Kolo amepeleka Best TV kwa waganga. No, hakuna mganga Kolo anaendanga. Mganga ni mboro yake. That is all. Because there's a lot of women here that have never been loved properly by men. A lot of the gifters, ukiwaangalia historia yao na maisha yao yote, wote wamekuwa na mashida na mahusiano zao na wanaume, hata kwa manyumba zao. Unasikia? Ukiangalia gifters hapa, tunaweza kuwataja moja one by one why they ended up having scandals with men. Most of the gifters here have ended up having scandals with men. Unasikia? Kwani ni uongo ama nawadanganya? Kama ni uongo mniambie, we can start saying one by one ndio muone. Mkiangalia wenye gifters, tukiangalia the big gifters here, kwani ni wadanganye? Tuseme ukweli, nianze tuseme, tutaje majina na ma examples vile ziko. Unasikia? First of all, number one, wako na ma issues na uhusiano zao kwa nyumbani wanakoishi na mabwana zao. Either hawana mabwana ama hawasikizani na mabwana ama mabwana ni wagonjwa ama mabwana ni watu ambao wanawadharau, wanatusiana na mabwana kwa TikTok. Unasikia? Tutaanza na huyu Carol M. Mnamuonaje? Carol M huwa anakutusiana na huyo Paul sijui kama au wake kila siku hapa kwa platform. Yani ni vita bila peace. Unasikia? That is not a woman that has been loved properly. That is not a relationship. Unasikia? Huyo ni gifter. Angalia Best TV. Best TV is saying that Collins mboro yake ni tamu. Umewahi kujua uhusiano wake na mume wake? Hatujui. Umewahi kumwona vile anakaa pale kama mjinga, ati ako pale wanasema wakiwa na huyu Spirit eti tutapenda Kolo sisi pamoja na simu kwa live guys.
Unasikia? Pole pole ukakuja ukapata matusi ambayo Punisher alikuwa na mtusi ni kwa sababu she put herself out there for Punisher and Punisher akafika mahali anaanza kumdhalilisha. Unasikia? Kwa hivyo no love at home. You are not loved by men at home. Unaelewa? Ehe, gifter mwingine, si mnajua story ya Yeko, sitairudia, eh? Ni story mbaya sana, siirudii mimi. Unasikia? Juu sitaki kuvurutana na yeye kwa vitu za ujinga, sitaki kurudi kwa matusi. Watu kule nyumbani, watu wanalala na madada zao sijui nini. Nyoo, haya, turudi huku kwa Minuwoi. Ulimwona akija pale hivyo kwa live, amelala na wanaume wawili watatu, anatuonesha vile yeye anapendwa. Unasikia? Ati kuna wanaume na hata bado hakutosheka, akarudi tena kukwamilia Steve Nice, akarudi tena kukwamilia nani tena huyu Kolo. Abnormal women. Their behavior is not okay. It shows you they lack love, they lack support back from home. They have not been appreciated properly at home or even by the men that they meet. Unasikia? Hao wanaume wote, ukiangalia Roch anakuja kudeclare love yake kwa mtu kama Ati. Hati hana mbele wala nyuma, she has nothing to offer. Unasikia? Wanatumiana mabra, bra chafu inatoka UK ikienda Australia, alafu watu wanavaa uniform za war kwa platform nzima, ati hiyo ndo vile wanaoneshana mapenzi. Ujinga tupu, akili ndogo. Wanawake wajinga, lakini wana claim they are very smart, but they are the most stupid and dunderheads on this platform. Unasikia? No love, it's abuse. Women taking advantage of each other. Mtu mpaka ati sasa ati wana claim hao ni malesbian. Does not make sense. Unasikia? Just because you want to get a lion and coins from someone. It's the desperation, the insecurity. These people are so problematic. Look at someone like Jerry Mary, a big grown woman constantly giving her money to a man on TikTok. A man that sits down, amevaa kanzo kwa kichwa na buibui chini, ako pale, "Hey, tuchezeshe sasa wimbo gani hapo? Hebu wekeni taarab, kama taarab hakuna, hebu tucheze sijui namba moja." Unampata kwa live, eh? Unampata, ngoja niwaekee vile ana behaving na kakinini yake, unasikia? Tutaenda moja moja, tutawaweka wote muelewe hii kitu nawaambia hapa, kwa sababu hamuelewi, hamusikii. Unasikia? Unampata kwa sababu anataka watu nini? Anataka watu wamuone. Anataka aonekane. Utampata hapo. Utampata hapo, ako hapo amejiondoa. Ngoja niwaekee msikie vile yenye anaekanga kumanipulate watu hapo kwa platform.
In the future Your journey begins in Pennsylvania.
Anawekea hapo kwa platform. Wadau, tupige shot, tupige shot, tupige shot, tupige shot. Lion inapita tena. Oh, namba moja, namba moja. Guys, listen, the amount of fuckery. Alafu utampata hapo. Usisahau unakuanga na lip gloss 24/7. Lip gloss. Sasa ako na lip gloss yake. Nafasi. Hivyo. Huyo ni menace. Unaona? The amount of manipulation that happens on this platform is crazy. Unaona? The other day, if you go back down, nakwambia, when we talked to Dunia Duara, I remember, she's my friend and I love her, by the way. When we were talking to Dunia Duara about the young boy that alikuwa anamdrive crazy, we were telling her, "Dunia Duara, this guy doesn't care about you. He doesn't." Unaona? Nyo, hasikii, unamuongelesha, unakaa ni kama we ni mwenda wazimu. Hasikii, unampigia, unamuongelesha, nyo, ngoja huyu mwanaume amwaibishe wakiwa kwa club. Ngoja mwanaume amwachishe sijui Eldoret Club. Ngoja wanawake wamzunguke huko na huyo mwanamke. Karibu achapwe bwana. Unasikia? Some of these young men will embarrass you. I'm telling you. Don't get involved with these people. They're crazy. Utafikiria you are in love, kumbe uko na jambazi. You are with a thug. I'm telling you. Ukienda hata out. Because listen, these men, they cheat with other younger people. There is no young man that loves you here on TikTok as an older woman. Ukienda Kenya, tafadhali be careful. Tafuta ka security kako juu utapigwa siku moja.
Utapata mwanaume mdogo kama Kolo ana date mwanamke ako na miraba minne. Utaingia kwa klabu kae na Kolo, utapigwa. I'm telling you, ask me. I've experienced those things, I know. Utapigwa one day, umetoka diaspora ukiwa mzima, unafika pale Kenya, unapata msichana mjaluo wa kutoka Ugenya amekula vizuri. I'm telling you, you'll be beaten blue black. Because that is, hao ndio watu wenye wana date. Usifikirie eti wanadatingi wasichana wenye wako sawa hao wanaume. They date those crazy women, I'm telling you. Unasikia? So be careful. Me, I'm talking to my friends in the diaspora. Kidogo nitume mtu at least ajimudu kimaisha. Listen, they don't care. They don't give a damn about your struggle. The people in Kenya don't give a damn about your struggle. Nakwambia, hiyo pesa unapatia strangers hapa kwa TikTok. Heri utafute hata kandugu kako mwingine upatie. Bless even an orphanage somewhere, give that money there. You'll see your money. Hakuna mtu kwa orphanage atakuja kukutusi kwa TikTok. Nakwambia. Hizi pesa tumekuwa tukimwaga hapa, me being one of them, I regret fully. I support people but I have gone through it. Nimepitia. Unasikia? The amount of disrespect, the amount of yani shame. Unaona? Watu wanakukosanisha mpaka na marafiki ambao wamekudhamini, ambao wanakudhamini, wanakuja kuchanga na kukusupport juu yako. You lose very good friends that can even surround and support you because of vinyangarika wengine wako Kenya. Sikudanganyi. It's not worth it at all. It ain't worth it at all. Like, you have to start loving yourself. Na I'm telling you, most gifters don't want to take responsibility. Mimi as Diana, I will not pretend. Mimi hakuna mtu ananiendea kwa mganga. Never. Pesa nilitoa kivyangu. Mchango nilifanya kivyangu. Hakuna mganga mtu aliniendea. It's a process I initiated myself because I felt that person had a need at that time. Kama kungekuwa na darubini ya kuona kenye kinakuja mbele, basi singefanya vitu nilifanya. But at the end of the day, I am responsible for my actions. I am responsible for putting the people who trusted me and my friends in a place of shame and jeopardy. And for that, I will be forever sorry. Forever sorry. And I'm saying it every day. I will always apologize to the women that supported the causes that I initiated on this platform. Na watu wakapata pesa na tukarudi kutusiwa. Mimi, I'm apologizing. I'm really sorry and I respect that you made that commitment to me and you came because of me. Mimi, I'm truly sorry and I apologize. Nobody deserves to be abused for supporting someone. Nobody. But I also want to say on the flip side, the behavior of some people on this platform should not stop you from being kind. It shouldn't. That's their choice. They decided to be that vulgar, derogatory, and disrespectful. That is their behavior. Let it not change who you are. Continue being the person that you are. Like, you have to learn. Mimi, I've learned a lot on this platform. And I wanted to talk about the Uganga thing that people are talking about. Guys, people like to associate Cindy with Uganga because she is the person that has been talked about na stories za Uganga. Hakuna kitu ya Uganga. Nothing, I'm telling you. Kama Uganga ingekuwa inaleta pesa, I'm swearing to you guys that Kenyans hawangekuwa masikini. Kama uganga na uchawi inaleta pesa, hatungekuwa masikini Kenya. We would not be a third world country. Because uganga iko mingi Kenya, uchawi iko mingi Kenya, lakini bado tuko na umasikini na tunadhalilishana kila siku. Hakuna, it doesn't work. There is nobody who would not want to get. Mimi hata sahii mkiniambia kuna mganga mwenye analeta pesa, nitaenda. Stop pretending here.
If there is a mganga today, tunaweza kuambiwa uende pale New Jersey utapata mganga mwenye anatoa pesa, watu wataenda huko. Msijifanye. If you go there and you see there is money, everyone will go there. Let's not pretend. So the idea of people claiming ati uganga ndio inafanya mtu pesa inatoka, hakuna uganga guys. There is no uganga. It is simple insecurity, validation and low self esteem. Hakuna kitu ingine. Watu wenye wako na low self esteem wana target lives kubwa kubwa, wanatupa malions, watu wanaofuata, wanaanza kuambiwa zobu zobu. Unasikia hiyo wimbo? Si mnajua wimbo ya kishetani hiyo yenye inafanya kila kitu, pesa yako yote inatoka kwa account. Mnakumbuka hiyo wimbo yenye nani alipigiwa, anaitwaje? Damaris aliimbia Joy Joy. Unajua Joy Joy akatoa Lions 15, si mnaijua eh? Hiyo wimbo ya kishetani ama muijui? Amujui hiyo wimbo? Si mnaijua eh? Mnafikiria ni uongo eh? Haya, ebu hata ni ebu musikie. Mnafikiria ni uongo? Ndio hiyo. Damaris aliwekea Joy Joy. Joy Joy akatuma Lion, Joy akatuma malion after lions ikafika 15. Guys, sad to watch. Asubuhi ikafika Joy Joy akatuma mtu aende akaongeleshe Damaris kama anaweza kumrudishia pesa kidogo.
Wewe ndio lazima ujiheshimu. Unajua? Yeah, if you don't create that boundary between these people on TikTok, you'll find yourself in a very bad place.
Vile aliamka asubuhi akapata account is reading different. Akatumana, jameni, endeni muongeleshe Dama kama anaweza
Hawajali. Na ukae ukijua hivyo.
Mwambie ilikuwa
They don't care.
kunirudishia hata kidogo kwa yenye nilikuwa nimetuma.
jokes Mafudi.
Hapana, Mafudi,
Hata
Reality
wewe
usimwambie, achana na
kicks in in the morning.
wewe
yeye.
That's the truth.
wachana na lakini Zubeida, umefikaje kwa platform ya nani
Unasikia? These people don't give a fuck about Damaris never
Ngoja
ya Saint mpaka
returned nothing
sikumbuki vile
mpaka
at all.
kumeenda.
mpaka mpaka unaanza kutype huko?
She did not care. She had received her lions.
No, di ngoja sijui kumeendaje, sasa akasema kuhusu nini?
She just needed to enjoy and enjoy her life. Unasikia? Ndio mtu anapanga telling you that if you pay attention to what's going on on this platform, it's very disturbing.
Ukasema
Unaona, ameenda akafanya wedding na pesa ya TikTokers, akapanga harusi, TikTokers ndio wenye wamekuja kama familia yake. That is how bad TikTok is. Like it takes you a notch higher that you even play with the law. Anapanga harusi na TikTokers, TikTokers ndio wanakuwa nini guests kwa harusi yake. TikTokers ndio tena sasa we are suffering the effects of this marriage because we invested in it. Wakipigana tunaletewa, wakikosa kudinyana tunaambiwa, suruali ikipotea tunaambiwa, sukari ikisha kwa nyumba inaletwa TikTok. That's the thing. Now we are being subjected to a whole marriage with Damaris and Jose just because we decided to create that platform and feed into it. That is what is happening. Unasikia? Mtu ameandika hapo ati tofauti ya Dama na Mkamba ni gani? Hakuna tofauti, ni kwamba Jose hamdinyi na Mkamba anadinya bibi yake. Hiyo ndio tofauti. Unaelewa? But kudinyana live, Jose na Dama wanaweza. That one I can tell you they can do it for sure. Unasikia? Hakuna difference, wako tu the same. Wako tu the same. Unasikia? Na tofauti ni Dama kwa harusi yake alivaa nguo ya maiti na bibi ya Mkamba akavaa nguo ya harusi. Hiyo ndo tofauti. Mkiangalia hizo manguo za harusi, hata mkizichukua, endeni muangalie muone. Dama alivaa nguo ya maiti guys. Unaona? Na huyu bibi ya Mkamba naye alivaa nguo ya harusi tu mzuri, and that's the truth. Go look at those clothes. Hiyo ndo difference. Hizo ndo difference tukianza kuziangalia. Unaona? So like this platform is becoming more and more toxic and people are becoming more daring as the days go by. We are daring, we are playing with our lives, we are playing with the law, and even whether we like it or not. Look at the gifters. Even Big Daddy was a gifter. Big Daddy alikuwa na accounts mbili za level 40. Am I lying? Where is Big Daddy today? Big Daddy ndiye alikuwa ukifika platform yake, wanawake wote wa diaspora, they used to converge there. They are all gone. His platform was the gold platform. Hapo ndo kulikuwa 1 million inaingianga in 15 minutes kwa Big Daddy. Where is he now? Right now Big Daddy is struggling to get a microwave. Microwave ni $70. Amefika mahali ana struggle kupata mattress ya kulalia. Do you know why these things are happening? The exact thing that's happening to Kioi, the exact thing that's happening to Nyako, it is the universe responding to their behavior.
Big Daddy used his platform to abuse women, take advantage of women, harm women, and that is why he's ended up where he is. Now it's a period where he's now paying for what he has done. Whether you people like it or not, that is the reality. When you do things that are harmful and you make women cry. Big Daddy alianika mwanamke ambaye alikuwa mjamzito, mwanamke ambaye karibu ajitoe uhai akiwa mjamzito. Were it not for people like us, angekuwa amekufa. Unasikia? So ukiona mtu ako na ukatili kama huo, ujue haezi kuwa na maisha mzuri. Do you think it is easy listening to women crying because they are hopeless, because they have nothing else to do, wamefika mwisho? You think it's easy? It's not. So what people have done on this platform, I'm telling you, each and every one of us will reap what we have sown on this platform. 2026 is the year of reckoning for most TikTokers. And yes, there's going to be violence. Watu wanaenda kutusiana, watu watapigana. But that violence is necessary because after the violence, there's going to be a reset of TikTok. We are going to have new content. We are going to have new creators. We are going to have a platform where gifting is no longer the priority. And when it happens, it happens because people who receive the gifts are people who deserve them, people who are grateful, people who are respectful, people who are not chaotic and not harmful. That is what is going to happen to this platform. So for now, matusi itaendelea. Mimi hata sina hiyo nguvu ya kutusiana sahi. Unaona natusiwa hata sijibu. I'm so tired. I can't go back shouting. Nimechoka. Nguvu zimeisha za kupiga kelele. So I'm gonna allow the universe to do its job. Everybody on this platform that use this platform to harm, to manipulate, to lie, and take advantage of others, it is just a clock that is ticking. Tick tock, tick tock. The hammer is gonna reach each and everybody. Nimewambia hapa, hakuna mtu mwenye hiyo kitu itampita. It's going to reach each and every individual here. For those of you wenye mna nini, mlikuwa mnadhalilisha wanawake hapa, mnawapiga, mkipelekwa kwa polisi, wanawake ndio wanachanga kutoa wahusika kwa jela. Wahusika wameanza kugonjeka, watu wanagonjeka, wanataka michango sahihi. Kumbuka Kioi alikuwa anakula pesa za wagonjwa za michango. Saa hizi yeye ndiye imefika mahali anataka achangiwe. Unataka kuniambia that is not nemesis? You want to tell me the universe is not responding in that situation? It is the universe. Unasikia? Hapa itafika mahali wale ambao walikuja kudanganya wazazi wamekufa, wazazi sasa watakufa ya ukweli, lakini huwezi kuja kusema. Huwezi kuja kutuambia mzazi wako amekufa juu ulishatangaza eti mamako ameshakufa. So you can't come because your mother will die for sure. But huwezi kuja kutuambia because sasa ulishadanganya mara ya kwanza. Kwa hii platform sasa hata wagonjwa wa kansa hawatapata usaidizi kwa sababu watu walishatumia kansa kuibia watu na kudhalilisha watu hapa. Those are the doors you have locked. Unasikia? It's going to be difficult to fundraise for anybody on this platform moving forward. Those are the realities. So the content, sahii mmerudi kwa content ya marriage, ni sawa. Let's see how long it lasts. Unasikia? But it's only but a matter of time. Kila kitu itarudi ikiwa sawa, heshima itadumu, kila mtu ataanza kuangalia mifuko yake, watu wataanza kukua wanajali masilahi ya watoto wao, wapenzi wao, wale wa halali. Unasikia? Hivyo tu. And there's going to be peace on this platform. People are going to be more innovative, more creative. Unaelewa? So there is a lot that is going on on this platform. Leo nimesikia nani Ombewa na Meru Priti wa kutusiana. Hata nikacheka nikasema, "Oh my goodness, it is happening." Unaona? It is already happening. So watu watatusiana, watu watakoseana heshima. And I get it. It's painful to spend over 100,000 on a person. Unasikia? Na ile ukweli yenye wengi wenu hamtaki kusema hapa.
Kuna mtu aliwahi tokea hapa aliosha wanawake, lakini hawajakuwa open kukuja kusema. Wanawake walioshwa kwa hii platform. Kuna wanawake walioshwa, kuna gifters na receiver walioshwa, lakini watafunguka tu. Ehe, mi najua kuna watu werevu wameshajua. Juu huwezi sema ati mtu ametumia milioni sijui 20 kununua manguo. Nyo. Hii hasira yote watu wako nayo guys. Usione magifters wako na hasira bure. Hii hasira imetoka mahali. Mnasikia? Students tuko pamoja. Are we here together, student? So let me tell you, kuna watu walioshwa wakaamka wakapata kwamba wameoshwa na mtu aliwaoshwa hapatikani. Chekesha. Unajua kuna time mtu aliniambia ati Diana, ebu kuja tuende tukatengeneze visima huko Turkana, kuna oil huko Turkana, unafaa kutoa nini milioni 5 tuende tutapata oil Turkana, alafu utapata pesa mingi. Mnakumbuka vile niliwaambia ule Ben 10 aliniibia 1 million ya Rosso? Mnakumbuka? Nani ule Ben 10? Unaona ile milioni 1 nilipewa. Sasa Ben 10 akaniambia ati ni hiyo pesa nikishachukua nimpatie, anaenda kutengeneza hizi wimbo za nini? Hizi wimbo za nini? Wacheni niwaambie example ya wimbo yenye alinitumia. Kuna wimbo alinitumia hapa. Akaniambia vile anaenda kuitengeneza, itakuwa poa, ati itakuwa tu nini, itakuwa poa, yani vile aliniexplainia. So mi nikamwambia hebu niambie itakaaje? Akaniambia we sikiza, naenda kutengeneza tone ya hii na hii ingine, ana mix na za kitambo. Mi nikakumbuka zile enzi zangu, nikakumbuka akifanya hii na hii wimbo itashika, akaniekea we, Usicheze, usicheze.
Jasho yatiririka, kila mtu hajui vile ya kusema.
Moyo wapiga, anawika, Na hewa tunapewa, moyo wapiga, anawika,
Yatiririka, kila mtu hajui vile ya kusema.
Na hewa tunapewa, mos, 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 mos,
Pole pole twazienda, haraka haraka haina baraka.
Mos, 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 mos.
Pole pole twazienda, Haraka haraka haina baraka. Nani mwingine mwamjua Kenya nzima kama mimi, mwenye kushika maiki na kuwapa Kiswahili?
Hapo hapo kwa hiyo pata akaniambia ataweka jina yangu akimix up akisema nani mwingine Kenya mzima kama Diana Rose hapo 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 hivyo, yani akaanza kunimixia, yani hiyo wimbo ilishika. Unasikia? Unasikia hiyo wimbo ilishika na kuambia I was convinced my dear. I was convinced that the song will be released and everything will happen as it should. Unaelewa? Hey, my friend. Hey. We, sasa unajua nikaanza kuangalia YouTube na ngoja wimbo inakuja. Nikaanza kuangalia, natafuta YouTube. You know, ile YouTube aliniambia ni yake. Nikaanza kufuata hiyo YouTube, naanza kutafuta hiyo wimbo kama imekuwa released. Naona wimbo zinawekwa hapo ni kama zile wimbo za V8 zenye V8 alianza kuimba nazo gospel. Nasema kwani hii wimbo ni gani hii sasa? Ha? Hii ni wimbo gani? Yaani naanza kuangalia hii channel. Naanza kuangalia hii channel. Naanza kusikiza wimbo na shangaa kwani hizi ni wimbo gani ziko hapa? Nikasema okay, maybe hizi mapicha ndio ameweka different, wacha nichezeshe hizi wimbo nisikie. So nikasema wacha nicheze wimbo moja ni nini nisikie. Nikaweka play.
Search Adobe Stock.
Nikaweka play kwa
Then edit and transform what you find with
Hiyo ndio wimbo nilipata Hivyo siku yangu ilipofika, nilijua ya kwamba nimeoshwa na habari zangu ninazitoa mwenyewe mbele ya kila mtu. Sawa sawa. So ni sawa, mimi I accepted, I got my therapy, niliheal. Hata siwezi kumwanika juu ni aibu, unasikia? Utafanya nini? Na sasa ndio nawaambia hapa TikTok, kila mtu atatoa habari yake na atabeba mzigo wake mwenyewe. Guys, on TikTok you will carry your own cross. If something happens to you, you are on your own. Nobody cares about you on this platform. I'm telling you the truth. Unasikia? Utakuwa kivyako peke yako. Hiyo sanduku unaenda peke yako. Nobody else. You will be on your own. When you're making those financial decisions, let me tell you, be aware that every move, everything that you make, everything that you do, it affects you and you alone, nobody else. The people on this platform are takers. We will take and go. We will take and go. We don't care. We don't look back. Hapa kwa hii platform ile unafiki nimeona mpaka watu wenye wanapata magifts hawataki watu hata waende kwa hoteli. Ukienda kwa hoteli akiona umeenda vacation anakuwa na wasiwasi. Ako na wasiwasi, anakuja kukutype hapo kwa video yako yenye umepost. Eti na hii vacation si ni expensive yawa. Kwa sababu yeye anafikiria ile pesa, yani unamaliza pesa yote, hakuna yenye utampatia. Anaona vacation yako ni expensive. You should not even treat yourself. You should not be happy. You should not be okay, because the end of the day you deserve to give them money more than yourself. You don't need to take care of yourself. Eh? Anakuja kutype, hii nguo si ni expensive. Hii nguo si ni expensive. Wacha ni block hii umbwa. Nimeshamtafutanga, kumbe leo amekuja kwa platform yangu. Good. Unasikia? Anaanza kusema vile hii nini? Ngoja nimachishe hizi kitu. Hii nguo si ni expensive. Hey, umebuy nguo expensive sana. Si poa. Hey, it's a lot of money. Like they want to panga you. Ukitaka kwenda hata mahali wanakuuliza, hey, utarudi lini? Juu hawataki ukue offline. Kukua offline means they are not going to get the gifts, the coins and the money. Okay? So above all, jipendeni, love yourselves so much because it's important. Tafadhali patiana kitu yenye hata ikienda hautasikia uchungu. Sawa sawa. Sawa guys, thank you so much. I think I'm done. Sioni kama kuna mengine ya kusema. Guys, to the Kenyans that are in South Africa, guys, I'm sending a lot of love for you guys. I think that if the situation gets worse, please leave the country, go back home. Seems like the situation might be escalating again. Also, let us wish well to the people in the UAE, tuwaombee peace because things are really getting out of hand in the UAE. There's a lot going on in the world globally, a lot is going on, and I feel like we really need to pay attention the changes that are happening in the world globally. Even in America, there's a lot going on. We just need to pray for each other, hope the best for each other, so peace and everything, because enyewe ni kugumu. Things are going on in this world yenyewe. Some of them are just unexplainable. You just have to sit back and watch and see what happens in the next few months. So we hope for peace. That's all. Hiyo ndo naweza nikasema. Sawa sawa. Otherwise, kama mtu ako na swali anaweza uliza hapo chini, and then I will close my live. I need to go to now. So that's good. Hivyo. Hivyo. Acha niwekee wimbo yenye mnafaa kusikia hapa. Okay. So just be careful with your money, that's all. D, in a nice way.
Are gonna go to his inbox. Nilimsikia kwa recording mahali akisema eti aliwahi ona marafiki zake wakidinyana threesome. Eti sijui wengine ajui kudinya, sijui nini. Nyoo, hizo stories anazimake up, anaziweka hapo. Men know how to play with women's minds. He will tell you stories about ngono, try to portray himself as a big gamer in bed and everything. Those are the things that they do. Those are the manipulative tactics that they use here. Ata preach vile yeye anajua kudinyana kila kitu, lakini most of wenye wanapiganga kelele hapa eti wanajua kudinyana, ukiingia nao vitandani, nyo, hakuna, they don't even know anything. Unasikia? So a lot of women here, like I said, need to take care of themselves. They don't know what it means to be loved properly. They don't. Anyone that loves you does not disrespect you in public, does not talk down on you, does not humiliate you in public. That is not love. The things that Best TV is going through, that is abuse. Unaona? And there is nothing like uganga. It is a choice. A lot of gifters like to say wamerogwa kwa sababu hawataki kukuwa responsible for their actions. Hawataki ionekane ni kwamba walitumia pesa zao vibaya. Hawataki. So they like to pretend eti wamerogwa. Hakuna mtu amewaroga. Hakuna. We mwenyewe ndio umejiroga. Thank you, Caroline. Unasikia? Umejiroga na ujinga wako na upumbavu wako. Hakuna urogi. Nothing, none whatsoever. So as women, take care of yourselves. And the sad bit is that most of the gifters on this platform are women. That's the saddest thing. Most of the people that have lost money on this platform are women. It's not men. Women are always on the receiving end. And that's the saddest thing about this whole situation. So please, women, as a person that is pro women, take care of yourselves. Start being selfish. Start behaving like the men on this platform. The men on this platform, very few are givers. Sawa. Please, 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 please start being selfish. Unaona? Start taking care of yourself because none of these people care about you. And wale wenye wako US na waongelesha, kitu ikikufanya hapa Amerika, hakuna mtu anatoka Kenya atafika kwa mlango yako. Think about it that way. If anything was to happen to you today and you're in America, mwenye atafika kwa mlango yako wa kwanza ni watu wenye wako America, si watu wenye wako Kenya. So think about it that way. I'm telling you, they don't give a damn about you. Ukikufa, kitu ikikufanya, yule mwenye ako Kenya ndiye atakuja wa kwanza kukuanika. I'm not lying to you. You remember what they did to Sarah Okindo? When Sarah had a little problem, wale wenye wako Kenya ndo walikuja kumwanika kwanza. It is the Kenyans that go into portals kwa makot kuanza kuleta records za watu. Na wako Kenya. Ni Wakenya wenye umewapatia pesa wanaenda kujifanya wanajua mastori za Amerika sana, wanaingia huko kufanya research, wanakuja kuleta hapa kwa TikTok. They don't give a fuck about you. Unasikia? Ni hao hao ndio wataenda pale kuja kukuanika. Ukifiwa, hao ndio watakuja kukuanika mara ya kwanza. Mtoto wako akipatwa na shida ni Mkenya atakuja kukuanika compared to an American. Hao ndio watakuja kukuanika hapa. Those people that you give your money are the ones that are going to embarrass you first. Whether we hate each other here in America, hata kama hatusikizani, we are neighbors here. We are neighbors here. There is no way, no day my neighbor here will be in shit in Pennsylvania and I'll wait for a Kenyan to reach their home. No, I will reach there first. That is what happens. So the neighborliness that we've had here in the diaspora. Some of you people mnachukia watu wa diaspora, watu wa US, mnasema tunachukiana. Oh, shock on you. Watu wa US wanapendana kama hamjui. Let me make that clear. Unasikia? We support each other. Tutachusiana hapa kwa platform. Lakini acha nikwambie, kitu ikifanyika hata saa hii, mtu akue hata na ati ako na matanga hapa wa US, utaona pesa zenye zinatoka. We always give. We give the people in the Kenyan community in the diaspora does not forget kukua pamoja kwa matanga. Did you not see? Ama nadanganya? Did you not see what happened? Hata nani Big Daddy vile alichangiwa pesa hapa, though it took long, but kuna watu walimsupport. We always stick together. Wacha nisikudanganye.
So let nobody lie to you. Unasikia? And we give thousands of dollars. We do. Mtu asikudanganya ati Wakenya wapendani kwa diaspora. Never. There is no way I'm going to run to a person in Kenya to help me na naacha watu wa diaspora. Never. Ninaanza hapa. So don't be cheated, because a lot of you have that dream in your head ati Wakenya wenye wako diaspora wanachukiana. I am telling you today, if anything happens even to me, you will see these diasporans hapa hapa wote watatoa pesa wakigather. You will see them in my house, utawaona. Don't be cheated. There's a lot of you here who don't even know vitu zinafanyika hapa in the background. You don't know. You are cheated. Mnafikiria watu wanachukiana just because of the things you see on TikTok. TikTok is a facade, nimekuambia. So wake up. There is no way a person in Kenya will be of help to you as a person in the US when you're in crisis. Nasikia? Hao kazi yao ni kukukula tu. Watakukula lakini hakuna siku nakwambia hata sahii ukikufa na mwili yako ipelekwe nyumbani Kenya, hakuna utapata hata wenye walikuwa nakula gift zako watafika kwa matanga yako. Umesikia? Wakifika watafika kutengeneza mboka ama wamake hiyo maiti yako mboka. That is why I've told people here, prepare for death so that you don't embarrass your children with TikTokers. Nimewambia Kenyan TikTokers are very toxic na hawana heshima. Utapata watu wanakuja mpaka kwa matanga yako bila heshima, wataanza kuzoom hiyo uso yako kwa sanduku wapelekee watu kwa TikTok. Unasikia? Mimi that is why I said if I die, mimi after one month ndio watu watajua nikishamalizia kuzikwa na kila kitu. Mimi my privacy, I out of funerals number one thing sitaki. Naona saa Shirosheri alikuja kutuambia tuheshimu familia, tuheshimu familia, but then she's the same person mwenye alikuwa rafiki ya Bradsdon mwenye anakuja kuweka picha ya Bradsdon kwa TikTok. Where is the trust? Where is the dignity? Where is the integrity? Hakuna. Nobody respects you when you're dead, my friend. When you're dead, you're useless to people. They don't care. They will disrespect you. They don't give a damn about you when you're gone. Nobody. Utakosewa heshima na familia yako na kila kitu yako because you no longer give them money. Unasikia? Kama wangekuwa na uwezo hata wangefika kwa familia waulize familia kama uliacha pesa ingine kidogo iwapatie. They don't care. Did you not see what happened with King of the Sky? King of the Sky vile alikuwa amekufa, hakuna mtu hata hapa alienda akatoa pesa kidogo akasema ndio hii tumewaletea kama familia, ama amepeleka flower. Ile walikuwa wanafanya ni kuzoom matanga. Hiyo tu. They just wanted to zoom the funeral. Nobody even took flowers. Nobody even went there to say sorry to the family officially. Nobody. They don't give a back. They don't give a damn about you. They don't. Nasikia? They don't. So just know that when you die, when you're gone, you're gone and nobody cares about you. Si mmesahau Chira siku hizi? Si mmesahau Baba Mona? Si King of the Sky pia mmemsahau? Do you talk about him? No? Gone. It's the same way you'll forget about Diana Rose and any other TikTok. That life continues. Nobody will stop living because you died. Unasikia? So when you give, tumia akili. Take care of yourself. Prioritize your family. Nobody gives a fuck about you on this platform. Nobody. These are takers. Ndio maana unaona they go all the way out. They can even, wanaweza hata kukunywa makojoo kwa choo ndio watoe pesa kwa mkono yako. Unasikia? Yes, wanaenda kukunywa makojoo kwa choo. Wana roll kwa matope. Wanalala kwa sewage ndio watoe pesa kwa mfuko yako. They don't give a damn. They would go above and beyond to get money from you. But can they make that same effort when it comes to your turn? No. Chai yako ikikuja ni hao ndio watakumwaga watu wa kwanza. Watakuchekelea first. Sawa sawa. Haya. Bye bye guys. I'll leave you with one song and I go. Because
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.